Hello, mambo vipi Afrika? Mambo vipi Afrika Mashariki na Kati? Mambo vipi Tanzania? Hapa ni Dar es Salaam, Benjamin Mkapa, sehemu ambayo itatumika shughuli ya kumnema mwali kati ya Young Africans wakimwalika mnyama Simba Sports Club. Mechi ya kipolo ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiwakutanisha Kariakoo Derby baadaye majira ya saa 11 za jioni. Mechi kubwa, mechi yenye hadhi, wanaume wakikutana hapo kukata ngebe. Nani ni nani ambaye atafanikiwa kutoa uchampioni wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu 2024 2025? Manake kombe litakuwa liko mezani majira ya saa 11 mara baada ya mtu kufanikiwa kushinda. Ikumbuke matokeo kwa upande wa Young Africans mwenyeji ambaye pia ni bingwa mtetezi, yeye akihitaji matokeo mawili, aidha ushindi ama sare. Lakini kwa upande wa mnyama Simba Sports Club, yeye akihitaji tokeo la namna moja. Tangu jana imefanyika pre-match meeting, mnyama hajaonekana, lakini imefanyika mkutano wa waandishi wa habari, mnyama hajaonekana. Lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia Spoga, mnyama alifanya pre-match meeting mwenyewe akiwa peke yake, amefanikiwa kufanya kwa siri kubwa. Lakini pia mnyama majira ya saa 9 za mchana atafika hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya mazoezi ya mwisho na kwenda kucheza mchezo huu. Wanasema mechi hii haina kipengele, mnyama atafika. Ni mfumo tu ambao wametumia kuja naye. Tuko hapa Spoga kwa ajili ya kukuupdate taarifa mbalimbali ambazo kutokea hapa katika mchezo ambao wenye hadhi. Leo ni mchezo ambao utajibu maswali yote baada wanasema hakuna marefu ambayo hayakosi ncha. Ncha ni leo, ukomo ni leo katika dimba bora kabisa la Benjamin Mkapa Stadium ambalo itafanyika mchezo huu ambapo bingwa mtu yeyote atafanikiwa kupata alama tatu au kwa upande wa Young Africans akipata sare itamsaidia kuweza kuwa championi wa msimu huu. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Najikunguta upupu. Aga bana, watu washachukia, watu washakasirika kutokea hapa Benjamin Mkapa. Twenzetu Malcolm Zumbe tuweze kuona mazingira namna upande wa Simba na upande wa Young Africans hali ipoje. Kuna mashabiki wowote ambao tayari washafika kwa ajili ya kuweza kuingia mapema? Manake sasa hivi ni saa 4, ni muda ambao mageti bila shaka yatakuwa yameshafunguliwa kwa mashabiki kuweza kuingia uwanjani. Tuko upande wa geti A, upande ambao mara nyingi ni wa mnyama Simba Sports Club, mashabiki wake kuweza kuingia. Kama unavyoona Malcolm Zumbe, beki mchawi, sogea kidogo uweze kuonyesha pale kuna gari la jeshi la polisi kwa ajili ya kuweka usalama umezingatiwa mapema, lakini uzio kama unavyoona jeshi la polisi likihakikisha kwamba lojistiki zote za kiusalama zinakuwa vizuri kuelekea kwenye mchezo huu mkubwa ambao una hisia kubwa sana za watu wengi. Lakini kama unavyoona sasa hivi ni majira ya saa 4, ngoja niangalie na dakika ngapi, na dakika 17. Kama unavyoona peupe ni gate A huku upande wa mnyama ambaye ni mgeni yeye. Tumejaribu kukuonyesha hali ilivyo, lakini huku kwa upande wa wafanyabiashara kama unavyoona wakijaribu kufanya biashara zao kama kawaida, lakini kama unavyoona ni mazingira bado mashabiki tunaweza kusema labda ni mapema, lakini mchezo ni saa 11. Mara nyingi mchezo mkubwa kama huu wa Simba na Yanga, muda kama huu mashabiki wengi ungewakuta wako huko sehemu wanakula bia, wanakunywa soda na vitu vingine kama hivyo. Twende upande wa Young Africans gate B tuone hali ipo kama upande wa gate A la kuingia. Tuanze tu Malcolm Zumbe. Mtazamaji wa Spoga TV, na huu ni upande wa gate D, mara nyingi ambapo wanaingia mashabiki wa Young Africans kupitia upande huu, manake kuna upande ule wa Simba na upande huu wa Young Africans. Kama unavyoona na penyewe pakiwa bado mageti mashabiki hawajaweza kufika na kuweza kuanza kuingia, kwa maana kuruhusiwa kuweza kuanza kuingia, lakini kama unavyoona mashabiki sio wengi kama ambavyo tumezoea mara nyingi unapokuwa mchezo mkubwa wa Simba na Yanga, sasa hivi pangekuwa pamefurika. Na kitu kimoja ambacho nimekigundua kwa haraka haraka, magari mengi ambayo yanatoka mkoani sijaliona hata gari moja. Maanake mara nyingi upande huu yanakaaga magari yale Dodoma, kutoka Iringa, kutoka Njombe, Mbeya, Mwanza.
Yote sijaliona hata gari moja mpaka muda huu kufikia saa 4, labda mpaka baadaye, manake timu zinatakiwa zifike ziripoti masaa mawili kabla ya mchezo, manake saa 9 kamili tunaweza tukafahamu mbivu na mbichi kama kweli mnyama atakuwa amegomea kuja katika huu mchezo, manake muda wa kuripoti ni masaa mawili, lakini timu inaweza ikaamua manake itapigwa faini afu ije labda nusu saa kabla ya mchezo, kama unavyoona Ken Gold alivyocheza na Simba kule Tabora, alikuja nusu saa kabla ya mchezo, lakini na mchezo ukaendelea, manake litakuwa ni jukumu lao. Lakini kutokea hapa Benjamin Mkapa mpaka muda huu kama unavyoona mashabiki sio wengi. Spoga TV tuko hapa kwa ajili ya kukuupdate kila ambacho kinatokea, lakini kitu ambacho nimependa au na kuhakikishia ni jambo la usalama. Ulinzi na usalama umezingatiwa sana katika eneo hili la uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona jeshi la polisi limefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba amani inazidi kutawala na amani inazidi kuendelea. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, muito obrigado.
Anapata umaarufu. Kwa hiyo jamaa naye alikuwa anamuongelea nani?
Lakini ile ilikuwa ni kumchafua.
Kamchafua tena sana, sema Nandy naye ana roho nzuri. Angelikuwa ndo kakutana na mziki wa Rais, angeenda kufia jela.
Do.
Rais ana roho mbaya kishenzi.
Niambie mtaalamu, naona madini mengi nini, umekuja mapema kabisa bwana. Mnyama mpaka sasa hivi hana dalili, maanake jana kwenye pre-match meeting wakati na waandishi wa habari hajatokea. Vipi unamwona mnyama akifika kwanza hapa?
Ya asipofika kitachofanyika ni kama hali na Zamalek. Sisi tutapewa pointi zetu tatu, tutashukuru. Japo ligi ya mwaka huu ilikuwa ina misuko misuko sana, lakini watukufu wetu wameimaliza. Simba anachokiogopa kupigwa mara tano mfululizo. Alafu kitu kingine, Simba yuko radhi Yanga achukue pointi mezani kuliko kufungwa. Siko umenielewa hapo? Yeah. Simba anaogopa kupigwa mara tano mfululizo. Hii itakuwa ni aibu na viongozi wote wa Simba watafukuzwa. Kwa kuwa itakuwa ni aibu, aibu sana. Siko umenielewa?
Mimi naamini mnyama atafika. Mimi naamini mnyama atakuja. Kwa namna ambavyo umeangalia kikosi cha Simba, namna ambavyo kimecheza msimu huu, lakini kwenye michuano ya kimataifa na kikosi chako sasa hii tukizungumza mpira kabisa, haikutii hofu kwamba kuona mchezo unaweza kuwa mgumu, lakini ukiangalia ni mchezo ambao unaamua hatima ya nani anakuwa bingwa. Maanake kombe litakuwa hapo uwanjani, anaopata ushindi anaweza kuchukua kombe, lakini wewe ukiwa na faida ya kupata hata sare unaweza kuwa bingwa.
Simba kasajili kwa ajili ya kumtoa Azam namba 2. Kikweli Azam hana chake. Narudieni tena, Simba kasajili wa Kinateba wako vizuri, lakini kwa ajili ya kumuoa Azam ni aibu kukamata namba 3 kwenye ligi. Na maana kwamba Azam mwaka huu ana chake, lakini sio namba 1 Yanga. Yanga sio kumtoa leo wala kesho.
Kwa hiyo kikosi cha Simba unakikubali, lakini ni kwa ajili ya kupambana na namba
Na Azam namba 2. Na ndio maana sisi wana Yanga juu tulikuwa tumekaa kikao, tunataka engineer na GSM watueleze vizuri. Inaonekana wameenda China, wameenda kutengeneza masaibogi, wanajifanya ni binadamu. Hawa sio wachezaji, watakuwa ni masaibogi.
kina nani
Wakina Pacome Zouzoua wale watakuwa na vyuma mle, watakuwa wale ni wanajifanya binadamu. Kwa kuwa mimi naangaliaga Ronaldo na kina Neymar waga wanahema. Hawa wachezaji wa Yanga hawahemi. Mtu kama Boka anakimbia ni shida. Hey, yaani mtu akikimbia si baadaye unaona anahema anafuta jasho.
Au mimi vipi wewe?
Sasa kuona Mziza anahema. Watu wanakimbia utafikiria. Narudieni tena, engineer na GSM tuambieni ukweli. Watakuwa wameenda China kutengeneza maroboti, wanajifanya binadamu, wanajifanya wachezaji.
Ndio.
Huo ni ukweli. Mimi nimeangalia mechi zote za dunia tangu kipindi cha Ronaldo Dreamer. Sijawahi kuona wachezaji wanao perform kama wa Yanga Afrika. Kwa hiyo hawa kwa hisia yetu tunaona watakuwa ni masaibogi, ni maroboti.
Ndio.
Na Pacome Zouzoua ana chenga moja zinaitwa sungura mjanja. Hii sungura akizipiga hizo chenga kinachokuta ni kifo kwa Simba.
Mechi ya leo ni inaamua hatima ya, kwa maana ya kuwa wale ma MVP leo tunasema kwa wakina Jean Charles Ahoua, wakina Pacome, unaona wafungaji kwa maana wakina Dese wote wanalingana magoli 13 13 na washambuliaji wenu na kina Ateba. Unaona nani leo akifanya vizuri katika mchezo huu?
Kwa kifupi mimi naongea ukweli. Ahoua anachukua kiatu.